Hali gani msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia simulizi mbalimbali ambazo nimekuwa nikitoa, simulizi za kweli, simulizi za maisha, simulizi za mapenzi, simulizi ambazo hakika tunajifunza mengi sana kwenye simulizi hizi. Katika maisha ambayo mwanadamu anayapitia, anakumbana na changamoto nyingi sana. Wengine wanapata ujasiri wa kusema changamoto ambazo wanazokutana nazo, lakini wengine hawapati nafasi ya kusema, aidha hawajui wapi waende wakaseme, ama tu kwa kuona haya wanaamua tu kukaa nalo donge hilo moyoni. Lakini wale ambao wanaosema tunapenda kuwapongeza sana, kwa sababu wanaposema yale ambayo yamewakuta inakuwa ni nafasi kwa watu wengine kuweza kujifunza kupitia makosa ambao wao wameyafanya. Leo hii tunaangalia simulizi ambayo inamzungumzia kijana ambaye alikuwa na ndoto nyingi sana kwa mwenzake, ambaye alitaraji kwamba mwenzake huyo watakuja kuishi pamoja kama mke na mume, lakini badala yake mambo yalikwenda tofauti. Ndiyo tunaitazama simulizi hii, simulizi nzuri, simulizi ambayo imesimuliwa nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia 0679 40 40 24. Hii ni simulizi fupi, ni simulizi ambayo ina sehemu moja tu, lakini utajifunza kitu na imani hivyo. Twende sambamba sasa. Karibu. Beni alikuwa anampenda sana Joanita na siku zote alikuwa yuko tayari kumsaidia kwenye kila jambo, kwenye kila tatizo ambalo Joanita anapata. Beni ndio alikuwa msaada mkubwa sana kwake. Kijana huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa akijiweza katika mambo mbalimbali. In short, naweza kusema kwamba pesa kwake ilikuwa sio tatizo. Joanita alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu na kwa wakati huo alikuwa akimalizia mwaka wake wa mwisho wa masomo yake. Baada ya kumaliza chuo, Joanita alitamani kwenda kusoma nchini Marekani. Jambo hilo lilikuwa ni moja kati ya ndoto zake na alifikiria sana kuweza kumwomba mpenzi wake amsaidie, kwa sababu wazazi wa Joanita walikuwa hawana uwezo. Na hata chuo pia, miaka miwili ya mwisho, Beni ndiye ambaye aliyekuwa akimlipia ada. Baada ya kumweleza Ben nia yake ya kutaka kwenda kusoma Marekani, mwanzoni Beni alikuwa akisita na alimtaka aendelee kusoma hapa hapa nchini Tanzania, lakini Joanita aliendelea kumbembeleza hadi Beni alikubali. Alitakiwa kwenda kusoma kwa mwaka mmoja na baada ya hapo arudi nchini Tanzania. Taratibu za safari zilianza na Ben alijipanga kumwandalia kila kitu kipenzi chake Joanita. Alifanya mipango yote hadi sehemu ambayo Joanita angefikia huko nchini Marekani. Beni alikuwa na ndugu ambaye alimjulisha kuhusu safari ya Joanita. Siku zote Beni alimsihi Joanita akasome kwa bidii, afuate kile ambacho alichokidhamiria na asisahau kuwa anampenda sana katika maisha yake, na pindi tu atakapomaliza masomo yake basi watafunga pingu za maisha. Hatimaye siku ya safari ilifika na sasa Joanita aliondoka na kumwacha Ben akiwa mpweke sana, akiwa na mawazo mengi kuhusu kipenzi chake hiko Joanita. Kwa upande wa wazazi wa Joanita walimshukuru sana Beni, walimshukuru kwa kumjali mtoto wao. Baada ya wiki moja, Beni alikuwa akiwasiliana na Joanita kila siku huku akimsisitiza asome kwa bidii. Maisha yaliendelea. Ikapita kama miezi 7 tokea Joanita aondoke. Taratibu mawasiliano yakaanza kupungua na hata namba aliyokuwa akiwasiliana na Joanita ilikuwa haipatikani tena. Beni hakujua nini ambacho kilichomsibu Joanita.
Beni alipata hofu, akahisi labda Joanita atakuwa amepatwa na matatizo, kwani siku zilienda na hatimaye mwaka uliisha. Mwaka ambao Joanita ndio alikuwa amemaliza masomo yake. Lakini kwa kipindi cha miezi mitatu kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya Joanita na Ben. Baadaye Ben aliamua kumpigia simu ndugu yake aliyekuwa akiishi Marekani na alimwambia aende katika chuo alichokuwa anasoma Joanita. Lengo lilikuwa ni kwenda kumwangalia labda atakuwa na matatizo. Basi yule ndugu yake na Ben alikwenda moja kwa moja hadi kule chuoni ambapo palikuwa na umbali kama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, takribani masaa kama 7 kwa usafiri wa basi. Alipofika pale chuoni alimuulizia, na ndipo alipokutana na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wakimfahamu. Mmoja kati ya wale wanafunzi aliyejitambulisha kwa jina la Eli akasema, Joanita si ameenda Tanzania kumtambulisha mume wake? Kwani walifunga ndoa? Walifunga ndoa na kaka mmoja wa kizungu, lakini baadaye Joanita akasema atampeleka mume wake Tanzania, halafu atarudi kuendelea kuishi Marekani. Kaka yule aliyotumwa kwenda kumuulizia alibaki ameduaa, asiamini maneno aliyokuwa anaambiwa. Ilibidi aulize mara mbili mbili. Ati Joanita kaolewa? Kaolewa na mzungu? Alafu ameenda Tanzania? Lini? Hapana, haiwezekani. Eli alimtazama na kuchukua simu yake, kisha akaanza kumwonyesha picha mbalimbali, picha ambazo zilimuonyesha Joanita akiwa na mzungu katika siku yake ya ndoa. Kaka yule alimuomba yule dada amtumie zile picha katika simu yake ya mkononi, na baada ya hapo aliondoka huku akiwaza ni namna gani anaweza kumjulisha kaka yake Ben kile alichokutana nacho. Baadaye alifikiria na hatimaye akaamua kumweleza ukweli Ben kuwa Joanita ameolewa na mzungu, lakini Ben hakumwamini. Ndipo alipoamua kumtumia picha za Joanita akiwa anafunga ndoa. Maskini Ben alikuwa kama amechanganyikiwa. Moja kwa moja aliamua kwenda nyumbani kwa kina Joanita. Alipofika aliwakuta wazazi wa Joanita ambao walimweleza kuwa Joanita alikuwa ameondoka siku hiyo asubuhi. Beni alikuwa akilia kama mtoto mdogo, huku akiwalaumu wazazi wa Joanita ambao walimfahamisha kuwa walikuwa hawajui chochote kinachoendelea, kwani mtoto wao amewashangaza pia kwa uamuzi aliouchukua. Baada ya muda kidogo, baba yake Joanita alinyanyuka na kuingia chumbani, ambapo alirudi na kumletea barua aliyoiandika Joanita na akampatia Ben barua hiyo. Barua hiyo ilisomeka hivi: Asante sana kwa kila jambo uliloweza kunisaidia katika maisha yangu. Najua ulinipenda sana. Nashindwa namna ya kujielezea, lakini naomba unisamehe Ben. Moyo wangu umeamua kuwa na mwanaume mwingine ambaye naamini nampenda sana. Na kutakia maisha mema. Naamini utampata mwanamke atakayekupenda maisha yako yote. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Kila laheri katika maisha yako. Ni mimi Joanita. Baada ya Ben kumaliza kuisoma barua ile, aliichana na kuondoka bila ya kuaga, huku akiwa kama amechanganyikiwa. Alizungumza mwenyewe, najuta, najuta kumpenda Joanita. Ameniumiza sana moyo wangu. Siamini kama amesahau yale yote niliyomtendea. Roho inaniuma sana. Katika maisha kuna atakayekupenda kutoka moyoni, ambaye hawezi kukuacha kwa wakati wowote ule. Lakini pia yupo yule atakayekuonyesha mapenzi ya usoni, huku moyoni akiwa anajua anachokitaka kutoka kwako ni mali tu na sio vinginevyo. Kuwa makini. Basi, basi, basi.